Umeishi miaka 10, umeishi miaka 40, umeishi miaka 80, umeishi miaka 100, 200, haitasaidia chochote isipokuwa tu kadiri ya utaratibu na mpango wa Mungu. Kanisa linampa Tadei huduma ya katekesi. Kwa sababu ya ile sakramenti ya ubatizo na sakramenti alizozipata, hatumpi ibada ya misa. Tunampa ibada ya kumsindikiza kwa sababu alibatizwa. Na naomba hili lieleweke, hatuhukumu. Sio kwamba Tadei anahukumiwa. Kila mmoja wetu ana kitu kinacho lazima ufuate. Kumwa daktari haanzi kukuandikia dawa tu moja kwa moja. Lazima afanyeje? Achukue nini? Vipimo. Lazima achukue vipimo. Na huo utaratibu wa vipimo utakusababisha basi baadaye uweze kupata stahiki ya kama ni dawa au ni kitu cha namna gani. Na sisi sasa tunakumbushwa tena kuishi zile sakramenti na kuishi utaratibu wa kanisa ulioweka. Kila mmoja wetu ana imani kwa namna ya kwake. Kama ni Mkristo Mkatoliki, una siku 7 za kufanya kazi. Una siku 6, una Jumamosi, una Ijumaa, una Alhamisi, una Jumatano, una Jumanne, una Jumatatu. Hizo ni siku Mungu ameziweka, fanya kazi. Ule utaratibu wako wa Jumapili unakwenda kuwa unautumia. Wale wenzetu Waislamu, basi kuna Jumatatu mpaka Alhamisi, Ijumaa unakwenda msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah, kwa ajili ya swala. Na wengine Jumatatu mpaka Ijumaa, basi Jumamosi unakwenda kama ni msabato. Sasa wapendwa, lengo la sisi kutukutanisha hapa, la huyu ndugu yetu aliyetukutanisha hapa, ananikumbusha mimi na wewe, hapa nilipo nimesimama upande upi? Kama nipo kwenye utaratibu wa kanisa, basi niweze kuwa kwenye utaratibu wa kanisa. Na nawakumbusha wapendwa, tuishi kadiri ya taratibu zile ambazo zipo. Kila mwanadamu ni mdhaifu. Kila mwanadamu ni mdhaifu. Na tuna udhaifu unaotofautiana, lakini tunapaswa kufanya jitihada. Kama tunapofanya jitihada za kutengeneza miili yetu tunapokuwa tumeumwa, kama tunafanya jitihada za kutengeneza miili yetu wakati tumechoka, tunahitaji kula, tunahitaji kunywa, tunahitaji kupumzika, na ndivyo pia tufanye jitihada ya kutengeneza maisha yetu ya kiroho. Maisha yetu ya kiroho.
Jambo hili linapomtokea mwenzako linaonekana kuwa jepesi sana, lakini ikikukuta wewe siku zote linakuwa ni kama jambo jipya. Hata leo baada ya kumzika ndugu yetu, tukiitwa tena katika viwanja hivi, jambo linakuwa jipya kabisa. Lakini yote ni kazi ya Mungu. Na mimi ndugu zangu, nataka tutumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa maisha ya ndugu Tadei. Tadei binafsi yangu nilitambulishwa na mtu mmoja hapa ambaye anataja sana, Bwana Victor Mosha. Japo kwamba Victor Tesha. Japo kwamba makutano yetu hayakuwa mazuri sana. Maana sisi vijana bwana. Na vijana wakati mwingine mnakutana katika maeneo ambayo huwezi kuyasimulia vizuri sana. Na nakumbuka siku tuliokutana, nadhani ndio siku ambayo ule ubini wa Ole ulizaliwa rasmi. Kwa sababu tulikuwa tunazungumza mambo mengi ya siasa na nini. Lakini mimi binafsi yangu nimemfahamu ndugu yetu Tadei kutokana kwanza na umadhubuti wake. Wameeleza waliotangulia kusema Tadei hakuwa mwoga. Lakini nilikuwa naona na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, nikamwambia ukitafsiri maisha ya Tadei ndio maisha halisi ya mwana Chama cha Mapinduzi. Huyu sio wana Chama cha Mapinduzi wa siku hizi wale wengine wataka vyeo. Huyu hakuwa anataka vyeo. Kwenye ukweli ananyoka, kwenye uongo anaweka sawa. Na hiko ndio Chama cha Mapinduzi. Na ndio tulivyoishi sisi wengine. Nakumbuka sisi tukiwa moja ya vijana, wakati mwingine ilikuwa tunaambiwa kabisa nyinyi vijana wakorofi sana.
Sio ukorofi, ni kwa sababu yako mambo ambayo ukiwa katika umri wa vijana na kama unajitambua kwamba wewe ni mwanachama cha Mapinduzi lazima uyaseme. Leo hii umma uliotokea ambao nimekutana nao hapa, mimi binafsi yangu narudia tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa Bwana Tadei. Hii ndio ishara ya mwisho mwema ambao binadamu tunatakiwa tuwe nao. Shemeji yangu, usihuzunike. Huyu ndio Tadei ambaye wewe ulimfahamu, lakini sisi tulimjua zaidi. Mimi mwisho nilipata nafasi siku moja, nilikuwa nimekaa Dodoma. Sasa mara kwa mara nilikuwa naongea na Victor shemeji yangu hapa, utakujua anavyoendelea rafiki yangu. Wakaniambia, bwana, rafiki yako hali yake si nzuri sana. Akasema kwa kuwa kauli hii imetoka kwa shemeji yangu, lakini pia kwa rafiki yangu Victor, sema hapana, nitaacha kazi zangu zote, lazima niende nikamuone. Nilitoka Dodoma nikafika KCMC, nikamkuta rafiki yangu amewekwa katika mashine, kwamba maisha yake yanategemea mashine. Kwa kweli kwangu mimi ilikuwa ni siku mbaya sana. Sikuwaambia wenzangu niliokuwa nao, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Nafsi yangu ilijawa na majonzi sana, kwa sababu kumbukumbu yangu inaniambia wiki moja iliyopita, kwa maana wiki iliyopita nilikuwa na rafiki yangu mwingine ambaye maradhi yake yanafanana na alokuwa anaugua ndugu yetu Tadei. Alipoingia katika huduma hiyo ilikuwa ni majonzi tena. Lakini sisi kama marafiki, kubwa kwetu ni kuendelea kupambania uhai wa mwenzetu. Tuliwasiliana na wenzetu Dar es Salaam, nadhani wakina Victor wameeleza, ndipo ambapo tukafika mpaka kwa Mheshimiwa Rais, akaona kila sababu kwamba lazima atusaidie kwa sababu hawa ni vijana wa mfano anaowahitaji. Ndio rais wetu sisi, rais anataka sana kuambiwa ukweli, mambo kupambana pambana hataki. Maana kuna wengine wamezoea kulembwa lembwa hivi. Tukamwambia, kafanya utaratibu, tukaweza kumwe airlift mwenzetu mpaka Dar es Salaam. Alipofika pale tumemkabidhi Dr. Kisenge na wenzetu pale Moi ili wamsimamie katika maana ya kwamba tutaendelea kumwangalia akiwepo pale. Lakini kama mnavyojua, siku za mwanadamu zinahesabika, na sisi sote tuko katika safari. Mwenzetu tu kwa bahati nzuri, kwa sababu kifo hakijawahi kuwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri ametangulia yeye na sisi tuliopo nyuma tutafuatia. Kubwa zaidi, kama nilivyoeleza mwanzo, mauti hauzoeleki, lakini tujitahidi katika siku kama ya leo kuendelea kumwomba sana Mungu. Kwanza mpokee mwenzetu ili safari yake ianze kwa wema. Lakini pili, tumuombee sana mama yetu, ambaye mama leo kama ilivyoelezwa na watangulia, furaha ya mzazi yoyote ni azikwe na mwanaye, lakini mama yetu anamzika mwanaye. Unaweza kujua hali yake na uzito wa jambo ambalo anaenda kulifanya. Lakini kwa shemeji yangu, furaha shemeji yangu aendelee kuwa na mumewe, waendelee kukaa wafurahi, waone maisha, waendelee kumtukuza Mungu katika nyumba yao. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi mwenzetu, ametangulia. Sisi kama marafiki ni kuombea sana Mungu, tumuombee sana shemeji yetu, tumuombee mama yetu, lakini pia tuombee wote wale ndugu wa karibu waliofanya naye kazi. Lakini kubwa kuliko yote, Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anapoondoka aliye mwema kati yenu, basi ombeeni mpate mwema zaidi yake. Na hiyo ndio dua itakayotusaidia, kwa sababu bila kufanya hivyo tunaweza kuingia katika mitihani ya kuanza kutengeneza dhana. Maana naona hata kwenye mitandao yetu huko baadhi ya watu wanaandika vitu wasivyovijua. Lakini kwa kweli nataka nikwambieni, tuliomuuguza Tadei tunajua. Hakuna mtu anayejua zaidi ya sisi na madaktari. Tadei amekufa kifo cha kawaida katika wito wa Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo tuko wengine tunaumwa mapresha yetu hapa, ndivyo ambavyo safari itakuwepo. Ukitaka kutengeneza dhana utakuja kuharibu, na ukishaharibu utatenda dhambi, Na ukitenda dhambi Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa hiyo. Kupeni sana pole shemeji yangu, mama yangu na wote wauguzi wenzangu. Lakini pili, tuendelee kutiana moyo katika mtihani mkubwa huu na tuendelee kuombeana tuvuke salama katika hili. Nawashukuruni sana, poleni sana. Lakini baada ya kusema hayo, naomba kwa ruhusa yenu nimwalike sasa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kilimanjaro, ambaye kwa mabega yeye mwenzetu yuko juu.
Miaka 42 kwa kulinganisha na idadi ya watu tunayoiona hapa, tuna mambo mengi ya kujifunza. Moja, kusimamia ukweli. Pili, kujua kwa nini unasimamia ukweli. Na tatu, usimwangushe mtu mwingine yeyote. Mheshimiwa Baba Padri, leo Tadei amekuwa mwalimu kwetu kwa kupitia mahubiri yako, kupitia salamu tulizozipata kwa watu wengi. Tadei amekuwa mwalimu kwetu. Kuna mambo ambayo tumeyajifunza na haya ndiyo tunatakiwa tutoke nayo hapa, kwamba unapopata nafasi kwa umri utakaokuwa nao kwenye kufanya jambo lolote, kwanza liamini, ujitosheleze, alafu useme huyu ndiye aliyekuwa Tadei Ole Mushi. Alikuwa hasemi kabla hajafanya utafiti, alikuwa hasemi kwa malengo ya kumwonea mtu, alikuwa anasema kwa sababu alikuwa anaamini anachosema na kwa maana ya kuwajenga wengine. Tunajua kama wanachama Chama cha Mapinduzi tumempoteza kada mwaminifu, kada mweledi, kada mchambuzi wa mambo mengi ya kisiasa. Alisimama imara. Tualike vijana wengine wenye umri au chini yake au katikati yake, wawe watu wa kusema ukweli, na ukweli utatufanya tuwe huru. Chama cha Mapinduzi ndivyo kilivyo, kama ambavyo mmesikia na hapa watu wengi waliotoa salamu. Tumemshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan hata kwa kuchukua wajibu wa kuangalia matibabu ya Tadei Ole Mushi. Amefanya hivyo kwa sababu Tadei ni Mtanzania, si kwa sababu alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni Mtanzania anayependa kazi na anaonyesha kazi kwa matendo. Lakini hata wale viongozi wa chama walivyokuja kutoa salamu hapa, wamesema ukweli juu ya Tadei Ole Mushi. Na hii tunaangalia ile 4R ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa hatuhitaji kulumbana, tunahitaji kuwatumikia Watanzania. Na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Tunatembea kwa ilani yetu, tunatekeleza kadiri ambavyo tunapata fedha kulingana na kodi tunazokusanya, lakini Mama Samia Suluhu Hassan anapenda Watanzania wote. Nimwalike na kumwomba mama yetu ambaye ameondokewa na kijana wake, lakini binti au mwali wa mama yetu aone kwamba huu ni mpango wa maisha ya binadamu. Hakika hatuwezi kumuuliza Mungu kwa nini amekuwa hivyo. Ni mpango wa Mungu na mpango wa Mungu hauna makosa. Sisi tuliobaki tunahitaji kujiombea sisi wenyewe na kuiombea familia hii, wabaki kwa mshikamano, wabaki kwa maelewano ambayo yalikwisha kujengwa na Tadei Ole Mushi. Alikuwa ni mpatanishi na sasa ameondoka, ameiacha familia ikiwa salama. Ninyi endeleeni kumwenzi Tadei Mushi. Hakika kama Chama cha Mapinduzi sisi tuna tuliojifunza kwake, hayo tutayaishi. Tutaanza kuhangaika na kutafuta nyaraka mbalimbali alizoziandika Tadei Ole Mushi. Hakika tuziweke kwenye kumbukumbu zetu yale mambo ambayo yanakisukuma chama mbele. Hakika tutaweka hatua kwa hatua kuhakikisha hakuna kinachopotea. Lakini mwisho niwaombe wote ambao tumekuja kumzika ndugu yetu hapa, kila mmoja ajifunze nafasi yake yeye ni nini, Hivi kesho atakumbukwa na nini yeye? Hakika nina uhakika yako ambayo Tadei aliwafanya watu wajifunze ili na kesho iwe ya salama. Baada ya kusema hayo, nitoe salamu ya pole kwa shemegi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro na kwa niaba ya wale wote waliokuwa na muunga Ole Mushi mkono. Roho ya marehemu Tadei Ole Mushi ipate rehema kwa Mungu na apumzike kwa amani.